Bwana, bado tuko ndani ya jiji la Arusha ambapo tumeweza kuwasili mapema sana. Lengo ni kuletea update mbalimbali kuhusiana na mechi ya nusu fainali kati ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, na hapa nimeweza kukutana na baadhi ya mwenyeji na mfanyakazi wa jiji la Arusha. Sijajua yeye anashabikia timu gani, tutaweza kumsikiliza na maoni yake hususani wa uwepo wa hili gemu kwa jiji la Arusha. Brother, bali kwa majina unaitwa nani?
Bwana poa. Naitwa Kelvin Nko au naitwa Kevo.
Unaitwa Kevo. Kina Kevin wengi kwa wengi wanaojitaga Kevi lazima atakwambia naitwa Kevo.
Jina maarufu sana.
Nini siri ya hili jina kati ya Kevi na Kevo?
Hilo jina wenye siri kubwa sana ni wadada wanalifahamu jina la Kevo.
Bwana akasema siri kubwa wanaojua ni kina dada. Bwana wewe ni unafanya ishu gani kwa hapa jijini Arusha?
Bwana, mimi hapa najishughulisha na usafirishaji, nikimaanisha kwamba naendesha bajaji hapa hivi. Na kwa siku ya leo tuna furaha sana kwa mechi iliyoko hapa hivi. Ni nyumbani, tunajisikia furaha, na mimi binafsi ni mshabiki maarufu sana wa Simba. Naipenda Simba kutoka moyoni. Lakini mechi ya leo ni mechi ambayo ni nzuri kwa sababu tukiwa hapa hivi tunanufaika. Kwanza tunapata watu wanakodi bajaji, tunatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia kama inavyofahamika kwamba Arusha ni jiji la kitalii. Kwa hiyo unapokuwa Arusha ni sehemu moja ambayo unapata mandhari nzuri. Kama unavyoona hali ya hewa sasa hivi ni baridi. Watu waliotoka Dar, waliotoka wapi wamezoea kuona joto, lakini hapa sasa hivi wanajisikia vizuri kwa sababu kuna hali ya ubaridi. Kwa hiyo mechi hii pia inatunufaisha kwa sababu tunasafirisha kwenda sehemu nyingine kwenda kujionea baadhi ya vitu. Na mechi ya leo kiufupi tu ni kwamba ni Coast ni mtoto wetu, tumemlea sisi wenyewe. Na ukimlelea mtoto aweza akakupa shida. Unajua wewe mwenyewe kabisa umemfundisha maadili gani. Kwa hiyo unapomwambia fanya kitu fulani, anafanya. Mara ngapi tunawapa makocha, tunawapa mgunda, wanakaa nao, tukimtaka tunamchukua. Kwa hiyo mechi ni ya kwetu hii, wenyewe wanafahamu kwamba bwana leo tunacheza na mkubwa, lazima respect yake iwepo. Alafu baada ya hapo sasa kuna huyu mwamba anaitwa huyu mpinzani wetu ambao ndo tunamuhitaji. Huyu trip hii tunamtaka. Ametufunga kweli mara 5 mfululizo. Lakini ukiangalia tulikuwa na kikosi gani? Sasa hivi kikosi ni kizuri. Hichi kikosi tulichonacho sasa hivi kiko chini ya kocha ambaye ana professional wake ni nzuri. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza sasa hivi tuna timu ambayo tunapoenda kukutana na mpinzani yoyote, hata sasa hivi ukamleta hali hali hapa hivi, anakufa 3-1.
Kabla sijaendelea, nimefurahi naona shabiki miongoni mwa mashabiki wakubwa wa Coastal Union ameweza kukusogelea mitaa hii
Bwana ngoja.
uwepo
Tulia, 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 tulia.
Hauhusiki. Wewe hauhusiki. Wewe si mnyama.
Mimi ni mnyama.
Hawa wahusikaje huku?
Wewe si mdogo wangu. Wewe si mdogo wangu.
Kwanza ngoja. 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 Ngoja kwanza.
Bwana
Subiri kwanza. Subiri. Asifanye mimi mdogo wake. Nakukumbusha mnyama sina ndugu naye kwa sababu ndugu aliua. Subiri kwanza. Subiri kwanza nitakupa. Na undugu aliua wapi? Mnyama alishatangaza ubingwa. Mnyama alishatangaza ubingwa. Nakukumbusha 2028.
2028.
Tulia, 2028.
Bwana huyu hajitambui.
Ah, tulia.
Huyu hajitambui. Huyu kwa ndio tunaita mashabiki mandazi.
Kwanza. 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 Alishatangaza ubingwa, katika kutangaza ubingwa alinipiga tatu pale. Ng'ombe akimzaa mwanae hamuui, anamrambaramba. Ndio maana taira akiwa kwenu wa mgonjwa, akiwa nyumba tatu lazima achekeshe.
Wewe huna undugu nayo,
Na undugu naye kutoka wapi na wapi? Yeye undugu na mimi wapi? Yeye ni mnyama, mimi ni mbwa mwitu. Wewe ushakutana hata mbuga ya wanyama mbwa mwitu na simba. Hivi ushakuta kawa na familia moja?
lakini uwepo wa maneno mengi ni kwamba Coastal Union ni moja ya matawi ya Simba hiyo.
Baba, hilo tawi labda mti wenyewe umekauka, uchanje kuni. Lakini kama ukiwa mbichi, si tawi, ni mti mzima. Na kuelekeza. Subiri kwanza, utanisaidia. Subiri, chips kavu zikaangwe kwenye michanga, zakaangwa kwenye flampeni. Ngoja nikuelekeze baba. Makamasi aji bila mafua. Ngoja baba nikwambie, sina undugu naye. Sina undugu na mnyama. Kuanzia sasa hivi naongea kama shabiki namba 1 Coastal, sina undugu na mnyama. Alitangaza ubingwa akanipiga tatu. Nakukumbusha mimi nishampaisha hata Manara kipindi yuko mnyama. Manara yule akaja Mkwakwani akapata draw, hata kuongea na mimi, na aliandika kwenye Instagram yake akija Tanga lazima kutane na mimi. Na hajaongea na mimi. Sina undugu na mnyama. Yeye atabaki mnyama, mimi nitabaki mbwa mwitu. Hatuna undugu, hatushei sisi. Hala hatushei kichochote.
Bwana, unasikia
Alafu akisema huyu mimi ni mdogo wake, udogo mimi naye umeanza mwaka gani? Muuliza, sijizime data hapa Arusha yenyewe kuna wifi.
Bwana huyu bwana huyu kwanza ana njaa.
Maneno unasikia ya mbwa,
Mimi namuomba baada ya mechi anitafute nimpeleke mahali hapa Arusha akaenjoy apate chakula ili kupunguza machungu atakayo ya magoli atakayoyapata leo.
Ngoja nimsaidie kitu kimoja. Subiri basi
unashambuliwa, unaonekana huko mwenyewe hapo.
Ngoja nimsaidie kitu kimoja.
Magoli?
Ngoja nimsaidie kitu kimoja sichokijua.
Magoli?
Umesikia? Wanavyosema kwamba nani Simba ni tawi la Coast. Hayo maneno hana ukweli. Sisi ujamaa nao ulishakufaga kitambo sana, kwa sababu Simba sisi alitusababisha tucheze playoff. Sisi tumecheza playoff na Pamba ya Mwanza kwa ajili ya Simba. Umeona?
Hamna undugu kabisa.
Hatuna undugu, kwa sababu kama angekuwa si ana ujamaa na sisi asingesababisha tucheze playoff. Sisi tucheza playoff kwa ajili yake yeye. Akiwa kashapata alama za kutangaza ubingwa, lakini si katupangia full nondo na akatukanda, tukaenda kucheza playoff na Pamba. Sisi tumepiga chafu ya mochwari kwa Pamba tukarudi ligi kuu. Ndio mpaka leo. Sasa ili tumuonyeshe kwamba sisi ni wakali wa hizi kazi, wavunja nazi kwa ugoko, watoto wa barabara 11, wazee wa boli tembee, Mangushi, leo atakutana nacho. Leo atakutana na mfupa kwenye losti ya maini. Mechi tunaitaka kuliko anavyoitaka yeye. Tumejiandaa.
E bwana, tambo ni nyingi sana kuelekea mechi ya hivi karibu. Nitajitahidi kukutafutia baada ya mechi nitajitahidi nikuletee tena huyu bwana na nikuletee huyu bwana, lakini pia nitakuletea na huyu bwana. Huyu kasema
Lakini bwana, chakula cha mchana kitakuwa juu yangu, nitawapa baada ya mechi.
bwana Kevo.
Ngoja nikuelekeze. Sinaga njaa ovyo ovyo. Ndio maana yeye mwenyewe kama kweli ana hela angetaka kutia mkono kwa bakuli langu. Hana mia, hana tigo pesa na Airtel Money. Ndio maana kuna panyo TRA sasa apitia vibubu.
E bwana, ni jeuri na tambo za shabiki wa Coastal Union ambaye akiwa akitamba kabisa akiamini wanaenda kushinda mechi hii na kwenda hatua ya fainali. Langu jina ni Keri Mwaisoba, lakini tutakuwa sambamba mpaka mwisho wa mechi hii kukuletea update zote ndani ya jiji la Arusha.